Kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara,
Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe na Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu.
ehe, hey, ehe, hey. Wale baadhi yetu wakikengeuka, semeni ehe,
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
sisi ni Waislamu. Maiki, kusilimu ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu, unajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, you submit yourself to the will of God. Unafuata sheria yote ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema ufanye hivi, uabudu mara tano kwa siku, unafanya. Kusilimu ni ile total submit the will of your God. Maana yake mambo ya Mungu hayana kitu inaitwa freedom, ati vyenye wewe unavyotaka unafanya vyenye Mungu anavyotaka. Hiyo ndio maana ya Uislamu au kujisilimu. Maana yake ni kukubali maneno yote ya Mungu, kwa sababu saa hii wewe bado hujakubali maneno yote ya Mungu.
Alafu kupita na hapo ne kuna msikiti ya wanawake ama wanaume? Juu naona wanaume ndio wanaendanga kwa msikiti sana sana.
Hakuna msikiti ya wanaume na wanawake. Msikiti ni moja, namna ulivyoona hii imejengwa. Chini wanaume wanaingia, hapa juu ndio wanawake wanaingia kila wakati.
Pia wanasilimu, pia wanasilimu.
Wanawake wanasilimu kwa sababu wanawake ni binadamu, wanasilimu. Na hakuna dini imepatia wanawake haki kama dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu peke yake ndio unapata mwanamke anaweza kurithi mali ya baba yake bila kwenda kwa koti, lakini harithi sawa na kijana, kwa sababu kijana akioa anapeana mahari, msichana akiolewa anapewa mahari, lakini lazima msichana apate fungu katika mali ya babake mzazi. Na katika Uislamu bibi haitanishwi na jina yako wewe, kwa sababu huyo bibi sio wako wewe, sio mtoto wako, ni mtoto wa baba yake. So mtoto anaitanishwa na baba na jina ya babake, na wewe wale utazaa na ule bibi ndio wanaitanishwa na wako, kwa sababu hiyo ndio damu yako. Bibi sio damu yako.
Kwa hivyo bibi sasa ndio hiyo sasa nataka kupata bibi
Are you getting the point? Na pia mali yako ana fungu. Wewe ukifa, bibi bado ana fungu katika mali yako
na hana jina yangu
na hana jina yako kwa sababu ulimuoa.
na ako na watoto.
Lakini watoto ndio wanachukua jina yako sasa.
Okay.
Lakini huyo mke anabaki na jina ya babake kwa sababu ana mzazi wake. Sasa vipi msichana atoke kwao aitwe kwa jina yako wewe?
Okay, na kwa Islamu tuko na pasta ama mwenye anaridi misa ama tuseme namna gani?
Naam.
Tuko na pasta.
Ni imamu.
Tunawahitaji imamu,
Wanaitwa imamu. Ni kiongozi anayeongoza katika msikiti na anakuwa ni mwanaume sio mwanamke.
mwanamke astahili.
Mwanamke haongozi wanaume kwa sababu mwanamke kuna chansi yake na kazi zake amepewa maalum. Hiyo kazi ya uongozi imepewa wanaume kwa sababu wanaume hawana siku.
Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa hapo.
Unanielewa? Sasa kama itakuwa imamu ni mwanamke na siku zake zimefika leo, maana yake hatutaabu. Napata vizuri. So mwanaume hawana siku zao. Umenielewa vizuri? So mwanaume amepewa hiyo priority ya kuongoza. Na sio sisi, ni Mungu ndiye alifanya hivyo.
Sasa kwa Kiislamu unastahili uswali mara ngapi?
Kuna swali mara tano na kuna sunna. So ile faradhi ni mara tano kwa siku. Qur'ani 24:36.
Faradhi ni ngapi?
Mpeni badilishe nipatie hiyo mic. Ndio hiyo. 24:36. Chacha. Leo nimekula muda ndio hivyo. Huko ndio aliko nini?
24:36 Qur'an.
Ehe. Bado hapa dakika nyingi kumbe. 15 15 mtapata. Ehe.
Waonekane kwa kusali nyakati tano,
Wewe tulia kwanza. Wewe naona hapo kuna biashara wameingia. Ameuliza Waislamu wanafaa wasali nyakati ngapi? Sisi ushahidi umeandikwa, rudia.
waonekane kwa kusali nyakati tano
Yaani Waislamu waonekane kwa kusali nyakati tano. Malizia chini.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yaani msikiti.
Na humo nyumba gani hizo? Hey! Basi patikane kwa msikiti. Mara ngapi? Hiyo ndio faradhi.
Sasa
Lakini wanawake ni bora wanaswali nyumbani.
sasa Nimekusikia, lakini saa zingine naonanga hata kwa barabara anasimamisha gari anaweka nini mkeka chini na swali.
Asante. Kwa nini?
Hiyo inakubaliwa?
Asante. Anauliza swali nyepesi. Kwa nini anaona Waislamu wakati mwingine wanaweka mkeka barabarani kama wanasafiri na wanaswali pale, hiyo inakubaliwa? Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kuna maswali mengine na Idris pia rangi. Haya,
Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, takbir, takbir.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wakristo, Bwana asifiwe. Mupo?
Yuko.
Oh. Rafiki yangu, kwanza kitu unafaa kujua, sisi Waislamu Mwenyezi Mungu ametusaidishia, yani amefanya nyepesi hii dini, si mazito, ni dini nyepesi, unaweza sali popote pale iwapo hutaweza kuwahi msikiti. Umeelewa vizuri? Ukiona mtu anasali barabarani au anasali msikiti, anasali nyumbani, ni kama hajawahi msikitini. Umeelewa vizuri? Sasa msikiti labda iko mbali, ngoja nikufundishe sasa. 10:82 Qur'an, enda 83 kama sijakosea. Misikiti majumbani
10:83
4, soma 84,
84. Na Musa akasema
10:84, soma 85.
wakasema tutamtegemea Mwenyezi Mungu.
Ehe, naam, ehe,
Ee Mola wetu, usitufanye wenye kutiwa misukosuko na hao watu madhalimu, na utuokoe kwa rehema yako na hao watu makafiri.
naam, ehe, naam.
Na tukampelekea wahi Musa
Na tukampelekea wahi, yani ufunuo Musa
na ndugu yake,
na ndugu yake ambaye ni Haruni,
kwa watengenezeni majumba watu wenu
watengenezeni majumba watu wenu katika mji
katika mji, na zifanyeni nyumba zenu ndiyo msikiti wenu.
mpe. Unasikia maneno eh? Zifanyeni nyumba zenu ndizo nini?
Mpe.
Rudia. Nimesema mpe huyo, sasa akafikiri ni aya. Soma hiyo. Soma na ngapi hiyo?
Zifanyeni nyumba zenu ndiyo msikiti wenu.
Mpe.
Mpe.
Mpe sio aya, nasema yani akupatie microphone, sawa eh?
Okay.
Mungu anasema zifanyeni nyumba zenu ndo ziwe nini?
Msikiti.
Msikiti. Yani huko ndo mnafanya nini? Ibada zenu. Inaruhusiwa kufanya ibada msikitini kwa mwanaume ambaye msikiti labda iko mbali, haiko karibu. Utafika mji hakuna msikiti haswa. Tulifika ilikuwa ni mji gani? Kuna mji tulifika watu wote, yani Waislamu ni wachache na hakuna msikiti. Mtu kama huyo anaweza kaabudu nyumbani kwa sababu hakuna nini? Msikiti. Au unasoma university na hakuna msikiti, mko campus, unaweza ukafanya fanya pale pale ukaabudu, sawa eh? Lakini mwanaume kwenda msikitini ni faradhi, mwanamke anaweza enda. Yani ni jambo ambayo ni lazima kwa mwanaume kwenda msikitini ikiwa msikiti uko karibu.
Swali la mwisho kwa sababu
Unataka kusilimu eh? Haya, uulize ya mwisho eh.
swali la mwisho, unajua wakati mtu unaona dalili lazima aulize.
Uulize kweli kabisa.
Kitu ya kwanza naona wanawake sijaiona mahali ikifika hata saa 6 naonanga kuna masaa saa 6 sijaiona mwanamke hata akiweka mkeka eti ana mchana
Naam. Saa 6 mchana. Kwa yani saa 6 mchana wanawake hawaabudu, hawanaabudu.
hawaabudu.
Ni vile huko waona. Kwa sababu gani? Mwanamke ni mtu wa kujistiri, anaweza akaabudu ndani ya duka yake akafunga mlango ndani pale pale, au kwake biashara akasali pale, au kwa nyumba akaenda akaabudu, au akaenda msikitini. Yeye kwenda msikiti si lazima, anaweza enda, hajakatazwa. Iko sehemu ya wanawake kufanya ibada. Unajua wanawake wana mambo mengi sana, kweli uongo? Kuna wakati hawako safi, kuna wakati ni mjamzito.
Ni kweli, ni kweli.
Unaona tena ibada zetu ni ibada ambazo ni muhimu sana, mtu kurukuu na kusujudu. Saa zingine mwanamke ananyonyesha, mambo ni mingi. Sasa hawezi akaacha yule mtoto mchanga amelala kwa duka na mtoto ni wa kunyonya mdogo, akaenda akasema anasali msikitini, yule mtoto ataumia kweli eh? So pale pale tu anaweza tekeleza ibada yake. Mambo ni mingi ambazo zimemfanya wanawake wasiende msikitini kwa lazima. Mambo ni mingi.
Swali la
Wewe ni mwanaume unanyonyesha, kwa hivyo huna kitu unawacha, si ndio?
hapana,
Unaenda tu msikitini.
hamna kitu.
Lakini mwanamke labda ana mtoto mdogo na akienda nao msikitini mtoto anaweza lia, kaleta vurugu, si ni kweli eh?
So wanawake wanaruhusiwa kufanya ibada mahali walipo.
So swali la pili la mwisho kabla nimalize.
Naam.
So hakuna haja kukuja kwa msikiti until Friday, lakini hizo siku zingine unaweza abudu pahali popote.
Kwa mwanamke, mwanaume lazima uende msikitini siku zote, kwa siku mara tatu.
Hiyo ni Friday ama ni siku zote? Na kama uko safarini.
Nakwambia ukiwa safarini unasali kwa njiani huko. Ukiwa safarini unasali njiani huko.
Yeah.
Kwa sababu uko safarini. Lakini ukiwa unaishi na msikiti ndo huu na wewe unaishi pale, unaondoka unakuja unasali msikitini.
Swali la mwisho kabla niende, najua nimepata
Kisha kwa siku mara ngapi? Mara tano.
mara tatu.
Tunaanza na alfajiri. Alfajiri ni ile asubuhi kabisa, yaani hata si asubuhi, ni kabla ya asubuhi, inaitwa alfajiri na mapema.
Asubuhi
Kisha sala ya pili ni saa 6, wewe mwenyewe umeshuhudia. Sala ya tatu ni saa 9, umeona mwenyewe hapo, saa 9 kuelekea saa 10.
12.
Kisha kuna hii ya jioni ambayo ni time kama hizi, kisha kuna ya usiku. Na pia Biblia ndio imefundisha hivyo. Una habari hizo zote tano Biblia imefundisha.
Sasa
Ukitaka nikuonyesha ushahidi nitakuonyesha, iko maandiko, ukitaka nitakupa.
najua sasa kama sitaki kufungia wengine, wacha niulize swali la mwisho ndio nitokee.
Uliza.
Kuingia na kujua lugha, hiyo ndio tatizo.
Kujua na kuingia nini?
Kuingia msikitini, jua hapo, unajua sasa kama wewe ni mgeni, lugha inatumika ni tofauti na hii ya Kristo.
Lugha gani inatumika msikitini?
So sasa pale salamu alaikum, alaikum salam, vitu kama hizo, unaona?
Oh, hizo utafundishwa tu. Ni lugha ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya zama hizi za mwisho. Sefania 3:9. Sikiliza hiyo maneno, Sefania
Zefania
3:9. Ndio utasilimu tu sasa hivi. Sefania. Nafikiri mwalimu mwingine amsaidie, amechoka. Amechoka kabisa. Sefania 3:9 msomee.
3:9 inasema, maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi.
Inasemaje? Mpe kwanza. Mungu anasema hapo ndipo, ni future mtakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, sio lugha zilizo safi. Lugha ngapi?
Sawa.
Lugha ngapi? Moja, ambayo ni nini? Ni safi. Sijui kama unanielewa vizuri sana eh? Rudia haya, utanifahamu tu.
Nasema maana hapo ndipo
Ehe.
3:9.
Naam.
Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliita jina la Bwana,
Ehe. Wapate kuliita jina la Mungu kwa lugha hiyo.
wamtumikie kwa nia moja.
Mpe. Unasikia hiyo eh? Kwa hivyo lugha ya kumwabudu Mungu ni ngapi? Moja. Kwa nia ngapi? Moja. Na jina lake ni ngapi?
Moja.
Moja. Wanaotumia lugha moja, jina ya Mungu moja, nia yao moja duniani ni Waislamu, ni Wakristo? Waislamu. Ukienda Arabuni utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, adhana hiyo. Ukienda Tanzania hivyo hivyo. Ukienda China utasikia Mchina anasimama anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Unasikia eh? Ukienda kwa Hindi hivyo hivyo. Lakini wewe ukitoka hapa uende China, kule hakuna Kiswahili eh? Utakuja kule kanisa utakuta wanaongea Kichina na wewe uelewi. Sasa utaabudu vipi? Wewe na mchungaji wako hamtaelewana. Lakini sisi dunia nzima lugha yetu ni ngapi? Moja. Dunia nzima ibada yetu ni moja. Tuko na unity katika kuabudu na kumtumikia Mungu ni ya moja. Kwa hivyo hiyo sio na wasiwasi, utafundishwa tu pole pole. Si lazima ujue Kiarabu, kuna terminology kidogo kidogo utajua basi, na hiyo ni kitu kidogo sana. Ulikuwa wakati unazaliwa ulikuwa unajua Kiswahili?
Mna najua.
Na saa hii unaona sasa. Kwa hivyo kila kitu ni kujifunza, si kweli eh? Na pia ukisilimu si lazima wakati wewe ujue kila kitu, utajua tu polepole. In life unaendelea ukisoma, si ni kweli eh? Polepole tu. Hata huyo umekaa naye huyo amesilimu, alikuwa anaitwa Peter Wanyoike, alikuwa hajui, na sasa anakufundisha, amesilimu na sasa anajua eh?
Na bado mimi mwanafunzi, bado nasoma.
Na bado ni mwanafunzi, hata mimi bado ni mwanafunzi. Kwa hivyo kama umeamua, ni dakika moja, hebu mpe niulize kama ameamua.
Na mwalimu yuko hapa karibu dakika 15 anakufunza, ndio hivyo kila siku.
Na mwalimu pia yuko hapa. Uko tayari sasa? Umeamua?
Sasa hapo niko tayari, lakini niko na kasafari kidogo.
Naam.
Unajua nimerudi mara mbili.
Unaenda safari upande gani?
No, niko naenda kajob kidogo.
Oh, unaenda job? Haina shida, ukitoka job utasoma tu ile usiku pia. Tuko na wewe, usio na wasiwasi. Kama umeamua mwenyewe,
Hapo hakuna shida.
uko tayari kuwa Muislamu.
Niko tayari kwa Muislamu.
Wangapi wanamkaribisha ndugu yetu? Wangapi wanamkaribisha katika Uislamu? Wangapi? Hebu niwaone kwa mikono wanaomkaribisha ndugu yetu katika Uislamu. Takbir! Takbir! Wote wana furaha, wanakukaribisha uwe mwenzao, uabudu pamoja na wao, kama umeamua mwenyewe bila kulazimishwa.
Jina inabadilika kama ni ile ile.
Jina oh, anauliza kama jina itabadilika. Isaia, piga Isaia.
Hata mimi nilikuwa zamani naitwa Peter Ngugi Wanyoike, sasa hii naitwa Salim.
Ilikuwa Isaia ngapi? 62:2. Anauliza, nikishaondoka nikapata nikafata haki na watu wakaona mimi ni mtukufu, jina yangu itabadilika? Nauliza Biblia 62:2 Isaia.
62:2 Isaya inasema hivi: na mataifa wataiona haki yako,
Sikiliza ile maneno. Mataifa, yani watu wote wataiona wewe umefuata dini ya haki,
na wafalme wote watauona utukufu wako,
na wafalme wote, wafalme wote watajua wewe ni mtukufu, umesamehewa madhambi yako yote.
nawe utaitwa jina jipya.
Nawe mpe. Unasikia maneno eh? Mungu anasema nawe utaitwa jina jipya.
Pia.
Lakini kama ni jina ya mila haibadiliki. Kama ulikuwa unaitwa Mbogua inabaki Mbogua, lakini ile kizungu kizungu ambayo hatujui maana yake zinaondoka. Ati Kennedy, Dickson, ati unajua maana ya Dickson ni matusi hiyo. Mwingine anaitwa Charles, Charles ni mkia wa panya. Mwingine anaitwa
Bone face, yani mfupa ya uso.
Boniface, mfupa ya uso, unaona?
Bone face.
So majina kama hizo mbaya mbaya tunatia kwenye box, tunawarudishia wale waliotucolonize. Unapewa jina mpya na wewe unakuwa mtu safi.
Simuruhusu kidogo basi nitoke, alafu kesho niingie.
Kama uko tayari kuwa Muislamu, unajiunga na Uislamu. Umeamua mwenyewe sasa hivi.
Wacha kesho nikuje.
O kesho, una hakika utafika kesho?
Mnafika saa ngapi? Kwa
Sisi tuko kila wakati, hatukulazimishi. Lakini kama umeamua, mwanaume ni decision. Kama umeamua kujiunga, usikuwa na wasiwasi. Maneno ni ngapi?
2.
Ukitamka hiyo maneno mbili tayari umekuwa Muislamu. Kisha baada ya hapo tayari uko tayari sasa, tayari kabisa, bila kulazimishwa.
Sawa. Tayari. Bila.
Haya, Waislamu takbir. Sasa kusilimu waonyesha kidole moja hivi kuonyesha Mungu ni mmoja. Mimi nitaisema kwa Kiarabu kisha nikutafsirie, sawa eh?
Yep.
Hii Kiarabu ni ile lugha original, ndio isipotee, kisha nakuelezea maana yake, sawa? Sema bismi
Bismi lai lamal laim
lahi rahman arrahim. Umeanza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu
ashhadu an la ilaha illa lau ashhadu wa ashhadu anna Muhammad rasul lai.
anna Muhammad rasulullahi. Sema nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo
na kusema kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, naye ni Allah.
na kusema kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, naye ni Allah.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nimeamini ya kwamba Yesu mwana wa Mariamu ni mtume mtakatifu wa Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nimeamini ya kwamba Yesu mwana wa Mariamu ni mtume mtakatifu wa Mungu.
E Mungu, nimesilimu, niongoze katika Uislamu.
E Mungu, nimesilimu, niongoze katika Uislamu.
Takbir! Waislamu, takbir! Bas, ushakuwa Muislamu. Kwa hiyo maneno uliyoshuhudia kwa Mungu ni mmoja, Na ukaamini Muhammad na umemkubali Yesu, tayari wewe ni Muislamu. Zamani ulikuwa unaitwa jina gani? Jina yako ulikuwa unaitwaje?
Mimi niko naitwa Josiah Kariuki.
Josiah Kariuki. Kariuki inabaki. Hii Josiah tunatuma kwao. Unapewa jina mpya, majina ya manabii. Ungependa jina gani? Kuna Adam, majina ya Kiislamu. Idris, jina ya Kiislamu. Yahya, jina ya Kiislamu. Isa, jina ya Kiislamu. Ibrahim, jina ya Kiislamu.
Anwar.
Ishmail ama Ismail, jina ya Kiislamu. Ishaqa, jina ya Kiislamu. Zekaria, jina ya Kiislamu. Muhammad, jina, majina katika majina ya Kiislamu. Kuna Hassan, kuna Hussein, kuna nani mwingine? Ali, kuna Umar. Majina yako mengi. Ungependa jina gani? Labda una rafiki yako ana jina fulani ungependa uchukue. Ungependa jina gani?
Ali.
Ali. Takbir! Takbir! Ndugu yetu amejiunga na Uislamu, anaitwa Ali. Nani mwingine yuko tayari na yeye ameamua kuja upande huu sasa? Njoo.
Nenda pale.
Idris, huyu hapa mwanafunzi wako. Dakika moja njoo kwake.
Oh, anasema anakimbia anakuja, anasema yeye ni wa kijiji.
Ni wa kijiji eh?
Anasema watu wengi wanamjua.
Haya, onana na huyu kisha ukimbie. Onana na huyu. Enda Idris.
Idris kuja umuone.
Muone huko.
Aya.
Nani mwingine ameamua kujiunga na Uislamu?
Muone pale hivi.
Mwingine ameamua kujiunga na Uislamu.
Ndio kesho akuje aanze masomo yake. Uko tayari, si ndio?
Mwingine ambaye ako tayari.
Muislamu. Oh.
Yuko mwingine ako tayari kuwa Muislamu. Ako tayari kujiunga na Uislamu kama huyu alivyojiunga. Mwingine ambaye ako tayari kujiunga na Uislamu. Hebu mpatie huyu aliyevaa kofia huyu.
Anaye.
Kaka, habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Simon Sifuna.
Simon Sifuna.
Ndio,
Umefuatilia mafundisho eh?
nitafuatilia.
Unaonaje?
Niko sawa kabisa.
Uko tayari na wewe
Pia mimi niko tayari.
kuwa Muislamu, kujiunga na Waislamu? Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Wangapi wanamkaribisha ndugu yetu katika Uislamu? Wangapi wanamkaribisha? Takbir!
Allahu Akbar.
Watu wanasikia raha kwa sababu pia wewe umeamua kuanzia leo wewe ni ndugu yetu. Kuwa Muislamu ni maneno mawili kama alivyotamka yule. Onyesha kidole moja hivi, shika kwa mkono wa kulia, onyesha moja. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Umeanza kwa jina la Mungu hiyo. Sema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu an Muhammad Rasulullahi.
Sema nimekubali kwa moyo na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, naye ni Allah.
Nimekubali kwa Mola, nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, naye ni Allah.
Na nimekubali kwa moyo
Na nimekubali kwa moyo
na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nimekubali ya kwamba Yesu, yani Isa, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume mtukufu wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nimekubali ya kwamba Yesu Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume mtukufu wa Mwenyezi Mungu.
E Mwenyezi Mungu, nimesilimu, niongoze katika Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, nimesilimu, niongoze katika Uislamu.
Takbir, takbir.
Allahu Akbar. Allahu
Basi kwa hiyo maneno machache ushakuwa Muislamu tayari, wewe ni mwenzetu, tutakuwa tunafanya ibada pamoja na utajifundisha polepole, sawa eh? Ungependa jina gani? Majina yako mengi, kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Yahya, kuna Zekaria, kuna Musa, kuna Harun, kuna Ibrahim, kuna Ismail, kuna Ishaq, kuna Idris, kuna Adam, kuna Suleiman,
Hasan. Ayubu. Ayubu. Kuna Ayub.
Ayub,
Kuna Ayub. Nani mwingine?
Hassan, Hassan, Abdallah.
Nani? Kuna Daud, kuna Bilal, kuna Hassan, kuna Hussein, majina ya Kiislamu hizo zote. Kuna Umar, kuna Ali, ziko mingi tu. Ungependa jina gani baba?
Ismail.
Ismail. Takbir, takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Bas, unaitwa Ismail. Haya, Idris, mwanafunzi wa pili huyo. Haya, kuja upande huu, kuja kwa huyu. Huyu ndio atakuwa mwalimu wako huyu, atakuwa anakufundisha vizuri. Haya, mpe huyu wa mwisho.
Wacha isongee naye asilimu.
Hebu songa kidogo hivi, hebu mpatie microphone isikie,
Kanzu zao inshallah kuanzia kesho zinafika pia inshallah.
mpatie na yeye microphone.
Biidhnillah.
Rafiki yangu, habari yako?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Paul Karanja.
Unaonaje kwa hizi mafundisho?
Fundishe kwa
Uko tayari na wewe?
sio kwa sasa hivi.
Sio kwa sasa hivi. Hauko tayari kujiunga na Uislamu,
Sio sahihi.
lakini unapenda Uislamu,
Navutiwa na wao.
unavutiwa sana. Ni jambo gani ambayo katika Uislamu inakuvutia? Nini umependa katika Uislamu?
Mmoja wao tu pekee.
Umoja, ile unity. Ehe. Anapenda ile vile Waislamu ni wamoja, wana umoja, kwa sababu sisi Mungu wetu ni moja, kitabu wetu ni moja, na mitume wa Mungu wote tunawaamini, ndio umoja wetu huo. Hebu mpatie na huyu. Na huyu anakaa kama shehe shehe hivi. Huyu ni Muislamu eh?
Hao ni Muislamu anatulia tu anasikiza.
Oh. Yuko mwingine anataka kujiunga na Uislamu. Mwingine mkono juu, ambaye ako tayari ameamua
Na kuna rafiki yangu hapa huyo. Huyo anaenda.
anataka kujiunga na Uislamu.
Wewe mnene uka.
Anataka kujiunga na Uislamu, yupo?
Ameenda.
Hebu mpatie huyu.
Aulize swali.
Una swali yoyote ile ambayo wewe unaona hii ukiuliza tu ikijibiwa hutakuwa na wasiwasi tena. Inakusumbua. Swali gani? Swali yoyote ile ambayo wewe unaona hii swali leo nikiuliza hawa Waislamu watatoroka, hawatajibu. Na wakijibu basi nimekubali. Swali gani? Swali yoyote ile.
Sina swali lolote.
Mimi nikuulize swali.
Niulize.
Uko tayari nikuulize?
Kama nitaweza kujibu, nitajibu.
Unaamini Mungu ni mmoja?
Ndio hiyo.
Unaamini kweli kabisa bila ile udanganyifu? Unaamini Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ni mmoja?
Mmoja.
Unaamini hiyo kabisa?
Naamini hivi. Kabisa.
Sasa nauliza Qur'ani, huyu ambaye anasema ameamini Mungu ni mmoja, wewe Qur'ani unamuuliza swali gani? Wacha Qur'ani kuulize swali. 17:108. Sikiliza swali ya Qur'ani kama unaamini Mungu ni mmoja.
17:108.
108. Sikiliza hiyo swali unaulizwa.
Huyo rafiki yangu ananiambia nafikiria fikiria kuhusu Uislamu sasa. Umeona hii?
Anasema ako tayari eh?
Sasa ndio njia. Bado anasema ako bado kidogo, lakini asaanza kuona dalili.
Bado kidogo anafikiria fikiria. Sikiliza hiyo swali unaulizwa na Qur'ani.
108. Na wanasema
108, 17:108.
17:108. Na wanasema Mola wetu ni mtakatifu.
Unasoma sura ya ngapi? Sura ya 17.
Suratu Banu Israili.
Aya yake 107.
Anasema imeaminiwa
Sikufunuliwa. Tumekuwa rahmatan lil alamin. 21:107. 21:108 aenda sasa.
21:108 kweli.
Soma 21:108.
Ndio imekuja sasa.
Ndio operation hiyo zitatoka tu moja moja.
Kompyuta ndio ilikuwa ina search kidogo.
Kompyuta era hiyo.
Nimeipata.
Soma 100.
Inasema hivi. Sema.
Soma 108.
Ndio hapo sema.
Sema.
Sikuletewa wahi,
Mtume anaambiwa sema, sikuletewa wahi,
sikufunuliwa,
sikuletewa ufunuo, yani sikufunuliwa,
ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
ila ya kwamba Mungu wenu mpe. Unaamini hiyo Mungu wenu ni Mungu mmoja tu?
Mungu mmoja tu.
Unaamini hivyo?
Naamini
Haya, maliza sasa.
Je,
Je, mpe.
umesilimu?
Unaona hiyo swali sasa? Ukiamini Mungu ni mmoja, unaulizwa swali, je, umesilimu? Jibu swali sasa.
silimu nayo sijasilimu.
Kumbe hujaamini Mungu ni mmoja. Kwa sababu ukiamini Mungu mmoja, kinachofuata ni kufanyaje?
Kusilimu. Kinachofuata ni kusilimu ukiamini Mungu ni moja. Lakini ukiona bado hujasilimu, maana yake bado hujaamini Mungu ni moja. Bado kuna wasiwasi. Unamwamini Yesu? Nakuuliza, unamwamini Yesu? Hata Yesu bado sasa. Haya rafiki yangu, unamwamini Yesu?
Muamini.
Unamwamini kabisa? Akikwambia uwe Muislamu utafanyaje?
Tafuata tu ujumbe wake.
Utamfuata? Utakuwa Muislamu kama Yesu? Mimi swali yangu tayari umeshindwa kujibu. Je, una swali lako sasa?
Mimi sina swali.
Huna swali lako? Hebu kuna mtu ana swali? Mtu mwenye swali? Mtu yoyote mwenye swali? Nani ako na swali? Hebu Waislamu mkono juu niwaone. Haya, chini. Wakristo waliofika katika huu mkutano wanaompenda Bwana Mungu, mkono juu Wakristo.
Amebaki huyu nadhani.
Huyu.